Habari za muda huu mwana SnS popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunapokutana katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Kabla ya kuundwa kwa ECOWAS, eneo la pamoja lililojulikana kama Afrika Magharibi liliundwa na mjumuiko wa nchi ambazo zilitokana na uzoefu na tawala tofauti za kikoloni ambazo kwa kiasi kikubwa zilifafanua mipaka ya nchi katika ukanda wa Afrika Magharibi. Ingawa mataifa wanachama wa jumuiya ya ECOWAS wanatumia lugha tatu rasmi, Kiingereza, Kifaransa na Kireno, kuna zaidi ya lugha 1000 za asili ambazo zinajumuisha zaidi ya watu milioni 300 walio katika ardhi kubwa ya ukanda huo. Kabla ya ukoloni, eneo hilo lilikuwa mwenyeji wa himaya nyingi za fahari na falme zilizodumu kwa karne nyingi, baadhi zikiwa ni pamoja na Ghana, Mali, Songhai, Wolof, Oyo, Benin na Kanem Bornu. Ukanda wa eneo hili umebarikiwa kwa madini na rasilimali nyingi sana zinazotolewa macho ya husuda kila kukicha. Utofauti wa kitamaduni, lugha na ikolojia wa eneo hili unatoa fursa na changamoto kwa mchakato wa ujumuishaji na ushirikiano kwa mataifa ishi katika eneo hili. Hamu ya kuchanganya nguvu kisiasa na kiuchumi daima imekuwa ikitambuliwa kama hatua ya mbele katika kile kinachosemwa kuleta ustawi wa ushirikiano katika eneo hili la Afrika Magharibi. Ilianzia mwaka 1964 Rais wa Liberia William Tubman alipopendekeza muungano wa kiuchumi wa Afrika Magharibi na kusababisha makubaliano ambayo yalitiwa saini mwaka 1965 na mataifa manne ya Cote d'Ivoire, Guinea, Liberia na Sierra Leone. Hata hivyo, hadi ilipofika mwaka 1972 ndipo pendekezo la muungano wa mataifa ya Afrika Magharibi lilipoibuka. Mwaka huo mkuu wa nchi wa Nigeria, Jenerali Yakubu Gowon na mwenzake wa Togo, Gnassingbé Eyadema, waliizuru eneo hilo kuunga mkono wazo hilo la ushirikiano. Shukran kwa rasimu zilizotokana na juhudi zao. Maono haya yaliunda msingi wa kuibuka na kutiwa saini kwa mkataba wa Lagos mnamo mwaka 1975 ambao ulizaa rasmi kile kinachoitwa sasa ECOWAS. The Treaty of Lagos, yaani mkataba wa Lagos, hapo awali ulipendekezwa kama mpango wa kiuchumi, lakini matukio ya kisiasa yalipoibuka yalisababisha marekebisho yake na hivyo kupanuka kwa wigo na mamlaka ya ECOWAS kufikia mwaka 1993 ambapo toleo jipya lililorekebishwa la kimkataba lilikubaliwa na kutiwa saini tarehe 24 Julai mwaka 1993 huko Cotonou, Benin. Hadi sasa ECOWAS inabaki kama kikundi cha kikanda chenye nchi 15 ambazo ni wanachama wenye jukumu la kukuza ushirikiano wa kiuchumi katika nyanja zote. Nchi wanachama zinazounda ECOWAS ni Benin, Burkina Faso, Cape Verde, Cote d'Ivoire, Gambia, Ghana, Guinea, Guinea-Bissau, Liberia, Mali, Niger, Nigeria, Sierra Leone, Senegal na Togo. 8 kati ya hizi zinazungumza Kifaransa, nchi 5 zinazungumza Kiingereza na nchi 2 zinazungumza Kireno. Ikizingatiwa kuwa moja ya nguzo muhimu ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika ECOWAS ilianzishwa ili kukuza hali bora ya kujitosheleza kwa pamoja kwa nchi wanachama wake. Inakusudiwa kuunda kambi moja kubwa ya kibiashara kupitia ushirikiano wa kiuchumi, sio tu kwa viwanda, usafiri, mawasiliano ya simu, nishati, kilimo, maliasili, biashara, masuala ya fedha na kifedha na masuala ya kijamii na ya kitamaduni. Katika jambo lingine nyeti, ECOWAS pia hutumika kama kikosi cha kulinda amani katika kanda ya nchi wanachama, na nchi wanachama mara kwa mara hutuma vikosi vya pamoja vya kijeshi kuingilia kati wakati wa machafuko ya kisiasa katika nchi husika.
Historia ipo upande wake katika suala hili la kutumia mabavu ya jeshi kuingilia kati machafuko ya kisiasa. Katika makala ya leo utapata kusikia mfululizo wa matukio ambayo yanakamilisha lengo la ziada la jumuiya hii ya nchi za ukanda wa Afrika Magharibi. Lengo la ziada la kutumia mabavu yake kushinikiza uingiliaji wa vikosi vya kijeshi katika nchi wanachama ili kutuliza kile kinachoitwa vuguvugu za kisiasa zinazosababishwa na mapinduzi ya kijeshi, vita vya ndani kwa ndani na kadhalika. Hapa utapata kusikia matukio 7 ambayo yamehusisha moja kwa moja na kuonesha mabavu ya ECOWAS kwa nchi wanachama tangu kuundwa kwake mwaka 1975. Tega sikio kujua mengi. Tuanzie hapa. Katika mfululizo wa matukio, Mali ilisimamishwa kutoka jumuiya ya ECOWAS tarehe 30 Mei mwaka 2021 kufuatia mapinduzi yake ya pili ya kijeshi ndani ya miezi 9 yaliyofanywa na Kanali Assimi Goita. Guinea pia ilisimamishwa tarehe 8 Septemba mwaka 2021, muda mfupi baada ya mapinduzi ya kijeshi kutokea nchini humo yaliyofanywa na Kanali Mamadi Doumbouya. Vikwazo viliwekwa kwa nchi zote mbili Septemba 16. Tarehe 10 Januari mwaka 2022, Mali ilitangaza uamuzi wake wa kufunga mipaka yake na kuwaita mabalozi kadhaa wa ECOWAS kujibu vikwazo vilivyowekwa kwa kuahirisha uchaguzi kwa miaka 4. Kwa mara nyingine tena, tarehe 28 Januari mwaka 2022, Burkina Faso ilisimamishwa kutoka ECOWAS kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa na Kapteni Ibrahim Traore. Niger ilisimamishwa kutoka ECOWAS baada ya mapinduzi ya mwaka huu 2023, ambapo walinzi wa rais wa nchi hiyo walimtia kizuizini Rais Mohamed Bazoum na kamanda mkuu wa walinzi wa rais Abdurrahman Tchiani alijitangaza kuwa kiongozi mkuu nchini humo. Kwa kujibu mapigo, ECOWAS ikatishia kuingilia kati kwa kutumia nguvu za kijeshi ikiwa Rais Mohamed Bazoum hatorejeshwa madarakani, na kwa kiasi kikubwa jambo hili limepelekea kile kinachoitwa mgogoro wa Niger. Na tarehe 10 ya Agosti mwaka huu, baada ya mkutano wa dharura, ECOWAS ilitangaza kuundwa kwa kikosi kazi cha kijeshi kwa ajili ya uwezekano wa kutumia mabavu na kuingiza nguvu ya kijeshi nchini Niger iwapo mazungumzo ya kidiplomasia yatashindikana. Na kikosi hiki kipo standby kukamilisha azimio la makubaliano. Kifupi ni kwamba haitokuwa mara ya kwanza kwa ECOWAS yenye nchi 15 ambazo ni wanachama wa jumuiya hii kuingilia kati migogoro inayohusisha mataifa wanachama. The Economic Community of West African States Monitoring Group, ECOMOG, ambalo ni tawi la kijeshi la ECOWAS, liliundwa mwaka 1990 ili kuingilia mara kwa mara migogoro ambayo itatokea ndani ya nchi wanachama. ECOMOG lilikuwa jeshi la nchi nyingi za Afrika Magharibi lililoanzishwa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi, ECOWAS. ECOMOG ilikuwa mpango rasmi wa majeshi tofauti kufanya kazi pamoja ili kukabiliana na vuguvugu za kisiasa ndani ya nchi wanachama. Sasa hii hapa ni orodha ya hatua kali za mabavu ya kijeshi ambayo ECOWAS imewahi kutumia ili kurejesha amani na utulivu. Mipasuko ya kisiasa ikiwemo mapinduzi ya kijeshi, vita vya ndani na kadhalika, vimefanya ECOWAS kuonyesha mabavu yake kwa kushinikiza kile kinachoitwa nguvu ya jeshi katika nchi husika. Na kwa mara nyingi hili limeonekana kuzaa matunda kwa miongo mitatu sasa. Ni nchi gani ambazo zimekumbana na mabavu ya ECOWAS? Moja, Liberia mwaka 1990. Mwaka 1989, Charles Taylor, kiongozi wa National Patriotic Front of Liberia, NPFL, aliongoza wanajeshi dhidi ya serikali ya Liberia na kusababisha kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Rais Samuel Doe aliyekuwa ameanzisha utawala wake toka mwaka 1980 hakuwa bora. Serikali yake ilijaa rushwa na ufisadi, hivyo kusababisha kutopendwa na watu wengi na pia kuondolewa uungwaji mkono na Marekani.
Kufikia mwishoni mwa mwaka 1989, National Patriotic Front of Liberia NPFL inayoongozwa na Charles Taylor ilivamia Liberia kutoka Ivory Coast na kumpindua Doe mwezi Disemba mwaka 1989 na kupata udhibiti wa maeneo mengi ndani ya mwaka mmoja. Doe alitekwa na kuuawa na Independent National Patriotic Front of Liberia INPFL. Kufuatia hili, kambi ya jeshi la kikanda ilifanya hatua ambayo haijawahi kushuhudiwa ya kuingilia kati mapinduzi hayo ya kijeshi ya nchini Liberia. Mapema mwaka 1990, kikosi cha awali cha wanajeshi 4,000 cha ECOMOG kiliundwa na wanajeshi kutoka Nigeria, Gambia, Ghana, Guinea na Sierra Leone na askari wa ziada hapo baadaye waliochangiwa na nchi ya Mali. Misheni hiyo ya kutumia mabavu ya kijeshi iliyofanywa na ECOWAS kupitia chombo chake cha ECOMOG ilikuwa na utata kutokana na msululu wa ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanywa na askari wake, hasa dhidi ya wanawake, lakini hatimaye ECOMOG ilifanikiwa kurejesha amani. Wanajeshi wa nchi wanachama wa ECOWAS walibaki nchini Liberia hadi mwaka 1996 vita vilipoisha kwa Charles Taylor kusimikwa rasmi kama mtawala wa taifa hilo baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka 1997. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Liberia viligharimu maisha ya raia wapatao 150,000 na kusababisha uvunjifu kamili wa sheria na utulivu. Iliwahamisha watu wengi wa ndani na nje ya mipaka na kusababisha wakimbizi wengi katika nchi jirani. Ingawa kwa kiasi kikubwa lengo la ECOWAS lilitimia. 2. Sierra Leone mwaka 1997. Kituo kilichofuata cha ECOMOG kilikuwa ni mji mkuu wa Sierra Leone, Freetown, mwaka 1997 kufuatia kupinduliwa kwa serikali ya kiraia iliyochaguliwa ya Rais Ahmed Tejan Kabbah. Meja John Paul Koroma aliongoza mapinduzi ya kijeshi nchini humo. Kikosi hicho chini ya uongozi wa wanajeshi wa Nigeria kiliwahamisha baadhi ya wanajeshi wake kutoka Monrovia, mji mkuu wa Liberia, na kusonga mbele kwa jukumu maalumu la kuikomboa tena Freetown kutoka kwa kundi la waasi la Revolutionary United Front RUF. Ilipofikia Februari mwaka 1998, ECOMOG ilianzisha mashambulizi ambayo ilisababisha kuanguka kwa utawala wa kijeshi na Ahmed Tejan Kabbah akawekwa tena kama kiongozi wa nchi hiyo. 3. Guinea Bissau mwaka 1999. Kituo kilichofuata cha ECOMOG kilikuwa ujumbe wa kusitisha mapigano nchini Guinea Bissau baada ya uhasama kuzuka kufuatia jaribio la mapinduzi la nchini humo la mwaka 1998. Mapigano hayo yalikuwa kati ya vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na nchi jirani ya Senegal na Guinea dhidi ya viongozi wa mapinduzi waliokuwa na udhibiti wa majeshi. Vita vilipiganwa kuanzia tarehe 7 Juni mwaka 1998 hadi Mei 10 mwaka 1999 na vilichochewa na jaribio la mapinduzi dhidi ya serikali ya Rais Joao Bernardo Vieira. Brigedia Jenerali Ansumani Mane aliongoza mapinduzi dhidi ya serikali. Vikosi vya serikali vikisaidiwa na nchi jirani za Senegal na Guinea vilipambana na viongozi wa mapinduzi ambao walikuwa wamepata udhibiti kamili wa vikosi vya jeshi la nchi hiyo. Mzozo huo ulisababisha vifo vya mamia ikiwa si maelfu ya watu na kuwafanya wengi kuhama makazi yao. Uhasama huo ulitatuliwa baada ya makubaliano ya amani kuwekwa mnamo Novemba mwaka 1998 kwa masharti ya serikali ya umoja wa kitaifa na uchaguzi mwaka 1999, lakini kuzuka upya kwa mzozo wa Mei mwaka 1999 ulipuuza makubaliano hayo, hivyo kumfanya rais wa wakati huo Joao Bernardo Vieira kuonekana ni kibaraka, hivyo kukimbilia katika ubalozi wa Ureno ambako ilipofikia tarehe 10 Mei mwaka 1999 alitia saini kujisalimisha bila masharti. Ilipofikia mwezi Novemba, makubaliano ya amani yalitiwa saini huko Abuja, ambayo kwa sehemu ilisema kuondolewa kwa wanajeshi wa Senegal na Guinea na kutumwa kwa vikosi vya ECOMOG ili kuhakikisha amani na uchaguzi huru, ambapo chama pinzani kilishinda kiti cha uraisi na kumfanya mwanasiasa wa kiraia Kumba Lala Embalo kushika hatamu na kuliongoza taifa la Guinea Bissau. Kwa mara nyingine tena, mabavu ya ECOWAS chini ya chombo chake cha kijeshi ECOMOG yalionekana. 4. Cote d'Ivoire mwaka 2003. Baada ya wanajeshi wa Ivory Coast na makundi ya waasi kufikia makubaliano kusitisha mapigano mwaka 2007, ECOWAS ilituma wanajeshi kama vikosi vya ECOWAS nchini Cote d'Ivoire vilivyopewa jina la ECOMIG kusaidiana na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa na Ufaransa. Vita vya kwanza vya wenyewe kwa wenyewe vya Ivory Coast vilikuwa vita ambavyo vilianza na uasi wa kijeshi tarehe 19 Septemba mwaka 2002 na kumalizika kwa makubaliano ya amani tarehe 4 Machi 2007. Mgogoro huo ulikutanisha serikali ya Ivory Coast chini ya Rais Laurent Gbagbo dhidi ya uasi wa ndani unaoongozwa na kundi lililojiita New Forces likiongozwa na Guillaume Soro. Katika mpasuko huo wa kisiasa, viongozi wa ECOWAS haraka walikubaliana kupeleka kikosi cha amani cha wanajeshi ili kiingie nchini Cote d'Ivoire. Kikosi kilijumuisha wanajeshi 3200 ili kutia chachu ya usitishaji mapigano. Pamoja na kusaidia kurudisha amani, vurugu na machafuko ya kisiasa viliendelea nchini Ivory Coast kwa miaka 4 mfululizo. ECOWAS ilikuwa na jukumu jingine zito la kuzidi kutumia wanajeshi wake ili kuleta matokeo chanya nchini Ivory Coast. Hatimaye ikafanikiwa. Toka mwaka 2000 Ivory Coast kwa mara ya kwanza ikafanya uchaguzi wake wa uraisi mwezi Oktoba mwaka 2010, lakini mzozo juu ya matokeo ulisababisha mgogoro wa kisiasa na kuanza kwa vita vya pili vya wenyewe kwa wenyewe. Guillaume Soro hakushiriki uchaguzi huo, wala New Forces haikuidhinisha mgombea. Tume huru ya uchaguzi ilimtangaza Alassane Ouattara kuwa mshindi. Matokeo yaliyoidhinishwa na waangalizi wa kimataifa, lakini yalipingwa katika suala hili na Baraza la Katiba. Laurent Gbagbo na Alassane Ouattara walidai ushindi na kula kiapo cha urais kwa mkupuo kila mmoja kivyake. Mamia ya watu waliuawa katika ghasia zilizofuata na mamia ya maelfu walikimbia makazi yao. Azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lilitoa wito kwa pande zote kumtambua Ouattara kama rais halali wa Ivory Coast. Vita vya pili vya wenyewe kwa wenyewe vilimalizika kwa kushindwa na kukamatwa kwa Gbagbo mwezi Aprili mwaka 2011. Mkono wa mabavu wa ECOWAS kwa kutumia jeshi ulitumika katika hili. 5. Liberia mwaka 2003. Vita vya pili vya wenyewe kwa wenyewe vya Liberia vililazimu kuwarejesha wanajeshi wa kikanda wa jumuiya ya nchi wanachama wa ECOWAS. Wakati vita vya kwanza vya wenyewe kwa wenyewe vilimleta Charles Taylor madarakani, vita vya pili vya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 1999 na 2003 vilisababisha kuondoka kwake. Wakati huu ECOWAS ilipeleka wanajeshi chini ya misheni ya ECOWAS nchini Liberia iliyoitwa ECOMIL, ikiwa na wanajeshi 3500 huku wengi wao wakitokea Nigeria. Walitumika kama kikosi cha kuingilia kati, kuweka kando pande zinazopigana na kuwezesha kuwasili kwa ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa nchini Liberia. Rais wa wakati huo Charles Taylor alifukuzwa na kukimbilia Nigeria hadi pale alipokamatwa mwaka 2006 na kupelekwa The Hague kwa ajili ya kesi yake dhidi ya makosa ya kivita. Ellen Johnson Sirleaf, ambaye mwanzoni alikuwa mfuasi mkubwa wa Charles Taylor, aliapishwa Januari mwaka 2006 na kuwa rais wa Liberia hadi mwaka 2018 pale alipomwachia kijiti George Weah. Charles Taylor alihukumiwa baada ya kushtakiwa kwa ubakaji na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, kutumia askari watoto na umiliki haramu wa silaha. Alikanusha mashtaka haya, lakini hatimaye mashuhuda walitoa ushahidi dhidi yake, kisha akahukumiwa kifungo cha miaka 50 jela. Makofi yakaenda kwa wanajeshi wa jumuiya ya ECOWAS kwa kuwezesha hili. 6. Mali mwaka 2013. Mapinduzi ya mwaka 2012 nchini Mali yalisababisha kuvunjika kwa utulivu na makundi yenye silaha mara moja yalichukua fursa ya mapinduzi yaliyofuata na kutawala kaskazini mwa nchi. Wanajeshi walisema walikuwa wameunda kamati ya kitaifa ya kurejesha demokrasia na jimbo la Azawad lilitekwa na waasi. Walitangaza siku iliyofuata kwamba walikuwa wamepindua serikali ya Rais Amadou Toumani Touré.
na kumlazimisha kujificha. Mnamo tarehe 6 April, uongozi wa jeshi ulikubaliana na wapatanishi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kwamba watang'atuka kutoka madarakani ili kukwepa vikwazo walivyowekewa, na pia walikubali kuipa mamlaka serikali ya mpito iliyokuwa ikiongozwa na spika wa bunge Dioncounda Traore. Katika siku zilizofuata, kiongozi wa mapinduzi ya kijeshi na mwanajeshi Amadou Sanogo alijiuzulu rasmi. Lakini hata hivyo, bado ilifikiriwa sana kuwa jeshi limedumisha udhibiti wa jumla. Kwa kutimiza takwa hili, ECOWAS iliongoza misheni ya kimataifa ya kusaidia nchi ya Mali, AFISMA, kuunga mkono serikali ya Mali katika vita dhidi ya waasi mwaka 2013. Nigeria ilichangia wanajeshi wengi, lakini nchi nyingi za Afrika Magharibi zikiwemo Gabon, Ivory Coast, Niger na Burkina Faso pia ziliunga mkono operesheni hiyo. AFISMA hatimaye ilitoa nafasi kwa uimarishaji jumuishi wa Umoja wa Mataifa nchini Mali, MINUSMA, ikimaanisha kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kilichohusika katika vita vya Mali dhidi ya waasi. Kikosi ambacho Kapteni Ibrahim Traore, kiongozi wa kijeshi wa sasa nchini Burkina Faso, alihusika nacho. Katika hili moja kwa moja tunashuhudia mabavu ya ECOWAS. 7. Gambia mwaka 2017. Operesheni ya ECOWAS iliyoongozwa na Senegal, iliyopewa jina la Operesheni ya Kurejesha Demokrasia, ilituma wanajeshi huko Banjul kumlazimisha Yahya Jammeh ambaye alikataa kukubali kushindwa na Adama Barrow katika uchaguzi wa mwaka 2016. Yahya Jammeh alikataa kabisa kutoka madarakani baada ya kushindwa katika uchaguzi wa rais. Hatimaye hapo baadaye ililazimisha Barrow kuapishwa kama rais katika ubalozi wa Gambia huko Dakar na akaomba uingiliaji wa kijeshi wa ECOWAS. Wanajeshi walihakikisha kuachiliwa kwa madaraka ndani ya siku 3. Jina la misheni hiyo baadaye ilibadilishwa na kuwa misheni ya ECOWAS nchini Gambia, ECOMIG. Wanajeshi walipofika mji mkuu Banjul, Jammeh alikimbia haraka nchini humo. Kufuatia kuondoka kwake, wanajeshi 4,000 wa ECOWAS walibaki Gambia kudumisha utulivu katika maandalizi ya Barrow kurejea na kuimarisha urais wake. Wiki moja baada ya kutawazwa kwake, Barrow alirejea nchini humo huku akiomba wanajeshi 2,500 wakae angalau miezi 6 ili kumsaidia kuweka utulivu. Amefanya upya maombi hayo mara kadhaa na vikosi vya ECOWAS bado vimesalia nchini humo hadi Juni mwaka 2023 kutoa mafunzo na kusaidia vikosi vya usalama vya ndani. Hapa pia tunashuhudia nguvu ya ECOWAS, na kwa mara nyingi nguvu hii ikitumika huleta matokeo kamili yanayohitajika. Na vipi kuhusu Niger? Kuna nini kitatokea? Unaweza kushuhudia mabavu ya kijeshi ya jumuiya ya ECOWAS. Katika sakata la mzozo huko Niger, nadhani bado kuna mengi yanakuja ambayo pengine atatushangaza sisi wa Afrika. Kinachoendelea nchini Niger kinaita na kuwaweka kati viongozi kadhaa wa kijeshi ambao wapo tayari kumsaidia jirani yao Niger. Kapteni Ibrahim Traore, Kanali Assimi Goita na pengine Kanali Mamadi Doumbouya kwa pamoja wanaonekana kama viongozi ambao itawawia vigumu kumwacha mshirika wao Niger atumbuliwe na mabavu ya jumuiya ya ECOWAS ambayo hivi majuzi imedhihirisha wazi ipo tayari kuingiza jeshi lake nchini humo. Ipo tayari kutumia mabavu ya kijeshi nchini Niger. Itakumbukwa tarehe 26 Julai mwaka 2023, mapinduzi ya kijeshi yalitokea nchini Niger ambapo walinzi wa rais wa nchi hiyo walimtia kizuizini Rais Mohamed Bazoum na kamanda mkuu wa walinzi wa rais Abdurrahman Tchiani alijitangaza kuwa kiongozi mkuu nchini humo. Kwa kujibu mapigo, tarehe 30 Julai mwaka 2023, ECOWAS iliwapa viongozi wa mapinduzi ya Niger muda wa wiki moja kurudisha mamlaka kwa Bazoum au kukabiliwa na vikwazo vya kimataifa na matumizi ya nguvu za kijeshi. Mpaka sasa ngoma bado ni nzito. Kauli ya viongozi wakuu Kapteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso na mwenzake Assimi Goita wa Mali ilidai na kusema kwamba uingiliaji wowote wa kijeshi dhidi ya Niger utakuwa sawa na tangazo la vita dhidi ya Burkina Faso na Mali. Walionya na kuongeza kuwa hatua kama hiyo inaweza kusababisha matokeo mabaya ambayo yanaweza kuyumbisha eneo zima. Pia Jamhuri ya Guinea imeionya ECOWAS inayoongozwa na Rais wa Nigeria Bola Tinubu dhidi ya vikwazo vyovyote vinavyopangwa na kuingilia kijeshi dhidi ya vikosi vya kijeshi vya Jamhuri ya Niger. Guinea ilitoa onyo hilo katika taarifa wakati ikielezea mshikamano wake na Jamhuri ya Niger. Urusi imeonya kwamba kuingilia kijeshi nchini Niger kutasababisha makabiliano ya muda mrefu baada ya kambi ya kikanda ya ECOWAS kusema itaunda kikosi kazi ambacho kipo tayari kwa lolote. Uingiliaji kati kama huo utavuruga eneo la Sahel kwa ujumla, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema. Urusi haiungi mkono rasmi mapinduzi hayo, lakini Marekani ambayo inaunga mkono juhudi za kumrejesha madarakani kiongozi aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum, inasema kundi la mamluki la Wagner linachukua fursa ya kukosekana kwa utulivu. Siku ya Ijumaa ya tarehe 11 ya mwezi wa 8, wafuasi wa mapinduzi, baadhi wakipeperusha bendera za Urusi, waliandamana katika kambi ya kijeshi ya Ufaransa karibu na mji mkuu wa Niger, Niamey, baadhi wakiimba "Down with France, down with ECOWAS." Ufaransa na Marekani zinaendesha kambi za kijeshi nchini Niger na zimetumika kuanzisha operesheni dhidi ya makundi ya wanajihad katika eneo hilo kubwa. Maafisa wa kijeshi kutoka nchi za ECOWAS wanaripotiwa kukutana hivi karibuni ili kuandaa mipango ya kuingilia kijeshi swala la nchini Niger. Umoja huo umesema bado uko wazi kutafuta suluhu ya kidiplomasia kwa mgogoro huo, lakini rais wa Nigeria Bola Tinubu alisema kuwa hakuna chaguo linaloondolewa mezani, ikiwa ni pamoja na kutumia nguvu kama suluhu ya mwisho. Bado kuna sintofahamu kubwa juu ya nani amfunge paka kengele. Kuna matakwa ya kimaslahi kwa pande nyingi zikihusisha pia mataifa magharibi, Marekani, Ufaransa na Urusi na mengine mengi. Tuachie komenti yako kwa hiki ulichokisikia. Bila shaka umepata kusikia mengi ya kusisimua kuhusiana na nguvu ya operesheni kadhaa ambazo zimewahi kufanywa na ECOWAS zikihusisha uingiliaji kwa kutumia jeshi lake katika migogoro ya kisiasa. Je, watafika wanapopataka? Wataweza kufanikisha hili? Diplomasia itatumika au mabavu yatatumika? Historia inaibeba ECOWAS, kwani tumesikia kabisa operesheni zake kadhaa za toka miaka 1990 hadi 2017 ambazo zote zilizaa matunda. Wataweza kufanikisha hili kwa Niger mwaka huu 2023? Nadhani kwa kiasi kikubwa swala hili litakuja na hasara kubwa kwa nchi husika na watu wake. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia makala 360. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.